Mtazamaji, fanya kubofya kengele uweze kupata taarifa zetu kwa wakati wote. Kiongozi wa upinzani na mfanyabiashara tajiri nchini Zambia, Hakainde Hichilema, ametangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa uraisi ambao ulikuwa na ushindani mkali baina yake na Rais Edgar Lungu. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zambia, Jaji Esau Chulu, amemtangaza katika taarifa yake iliyorushwa kupitia television kwamba Hakainde Hichilema kuwa rais mteule wa Jamhuri ya Zambia. Katika majimbo 155 kati ya 156 ambayo matokeo yake ya awali yalitangazwa, Hichilema alikuwa amepata kura milioni 2,810,757, huku wakati Rais Lungu akipata kura milioni 1,814,201. Hakainde Hichilema ni nani sasa? Huyu ni mfanyabiashara aliyejitengenezea utajiri wake na ni kiongozi kijana wa chama kikuu cha upinzani nchini Zambia kupitia United Party for National Development UPND. Hichilema alizaliwa Juni 4 mwaka 1962 kusini mwa Monze. Baada ya kwenda shule eneo la alikozaliwa, alijiunga na chuo kikuu cha Zambia kwa ufadhili wa serikali ambapo alisoma na kuhitimu mnamo mwaka 1986 na shahada ya sanaa katika uchumi na biashara, na baadaye alipata shahada ya uzamili wa somo la fedha na biashara MBA kutoka chuo kikuu cha Birmingham nchini Uingereza. Tangu wakati huo, Hichilema anayejulikana kwa upendo kwa jina lake la utani kama HH ameandika rekodi ya kuvutia katika biashara ndani na kimataifa. Hichilema maarufu sana kibiashara ni mfugaji wa pili mkubwa wa mifugo nchini Zambia na ana mifugo karibu 100,000 chini ya jina lake katika mashamba yake manne, na ni mmoja wa wauzaji wakubwa wa nyama katika soko la ndani la Zambia, na pia ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa zaidi nchini Zambia wanaouza nje ya nchi bidhaa zitokanazo na nyama ya ng'ombe. Pia ana uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii ya Zambia. Kufuatia elimu yake ya chuo kikuu, Hichilema alipanda katika nafasi za juu katika ulimwengu wa mashirika nchini Zambia, akipata kazi za kifahari kama mkurugenzi wa kampuni ya Coopers na Lybrand akiwa na umri wa miaka 32 kutoka mwaka 1994 hadi mwaka 1998, na baadaye kama mrithi wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Cooper Grant Thornton kutoka mwaka 1998 hadi mwaka 2006. Alikuwa pia mkubwa zaidi katika kampuni mbili zinazomilikiwa na wageni, akiwa ni pamoja na benki ya Barclays nchini Zambia. Tangu wakati huo, wanasiasa wa chama tawala bila mafanikio walikuwa wakijaribu kumuhusisha na kesi za kisheria ambazo amekataa kuziacha ziwe kizuizi cha kufikia ndoto zake. Katika uchaguzi mdogo wa urais mwaka 2015, Hichilema alikuwa wa pili katika kinyang'anyiro hicho nyuma ya mgombea wa chama cha PF aliyekuwa madarakani akipungukiwa kwa kura 27,000 tu. Aliendesha kampeni zake akiegemea na kuelezea suala la uchumi, akisema kwamba Zambia inahitaji kiongozi anayeelewa biashara na anayeweza kugeuza uchumi ili kufungua faida za maendeleo katika afya, elimu na nyanja nyinginezo. Na kifupi tu ni kwamba alifunga pingu za maisha ama alimuoa Muntita, kwa pamoja wakiwa wamejaliwa watoto watatu. Wasifu huu wa rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema umeletwa kwenu hapa Elikunda TV ukiwa umeandikwa na kuhaririwa maradufu kupitia mtandao wa BBC Swahili. Hii ni Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.